Waziri wa masuala ya kigeni na diaspora Musalia Mudavadi pamoja na waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya wamejiwasilisha katika bunge la seneti hii leo kuhojiwa kuhusu masuala muhimu katika utendakazi wa wizara yao. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Ochieng Cynthia, Mudavadi alipata wakati mgumu kueleza sababu za kucheleweshwa kwa urejeshaji wa wakimbizi wa Kenya waliopo nchini Ethiopia. Tazama.
Kikao cha seneti siku ya Jumatano kilianza kwa kumkaribisha waziri mkuu ambaye pia ndiye waziri wa masuala ya kigeni na diaspora Musalia Mudavadi kikaangoni. Waziri huyo akitakiwa kuweka wazi sababu kamili za ucheleweshwaji wa shughuli za kuwarejesha Wakenya wakimbizi walioko Ethiopia. Kikao hicho kilisheheni maseneta wakiashiria masikitiko yao huku wakidai kuwa ni kinaya kwa serikali kuwakaribisha wakimbizi nchini ilhali inasita kuwarejesha wananchi wake wanaoishi kama wakimbizi katika mataifa mengine.
The cabinet secretary knows that the government made an announcement that they are opening up the borders to allow Somalians from Somali to come into Mandera. So if you are looking for people outside Kenya to come into Kenya, why don't you make it easy for Kenyans outside Kenya to come back home?
I just want to point out that we would not want Kenyans to be refugees anywhere. And if we had all the resources and all the planning, it would not necessarily take this long for the refugees to be repatriated.
Wakimbizi hao wanaozungumziwa walilazimika kuhamia Ethiopia baada ya migogoro katika kaunti ya Marsabit iliyosababishwa na mashindano na mvutano wa masuala ya kisiasa pamoja na mvutano wa rasilimali. Mudavadi akitakiwa kuweka wazi hali yao pamoja na mikakati zilizowekwa na serikali ya kuwarejesha wakimbizi hao nyumbani.
It will require a rigorous process that entails internal survey to go and see visits, identification of settlement areas, signing of voluntary repatriation forms, and other bureaucratic processes. This option may not be immediate as it requires time in order to fulfill all the requirements. The government only facilitates return and reintegration into the Kenyan society for any Kenyan refugee granted asylum by any country. No compensations are paid by the government for any returning Kenyan.
Wa pili kukaangwa alikuwa waziri wa vyama vya ushirika na MSMEs Wycliffe Oparanya aliyekumbwa na maswali mazito akitakiwa kuweka wazi sababu kamili ya kwa nini KCC ya zamani na ya sasa haijalipa marupurupu ya wafanyakazi waliofutwa kazi.
I'm aware of claims of funds deducted from the then employees' salaries that had not been remitted in their cooperative society in respect of their shares. This amount is being considered together with other employment dues.
Kikaango hiki cha mawaziri hawa wawili kililenga kuweka wazi na kuhakikisha uwajibikaji wa mawaziri hao hata wanapoendelea na utendakazi katika wizara yao. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.